Hello.
Good morning.
Morning.
Mimi naitwa Sugar Boy, tuko na Mwashumbe hapa ni Radio Maisha.
Ndio.
Tunaongea na nani tafadhali, kutoka wapi?
Naongea na Agneta from Mombasa.
Mombasa upande gani Agneta, my sister?
Kwa sahii niko Vikwatani.
Uko Vikwatani.
Ndio.
Asante sana Agneta, tumepokea SMS yako na tuko tayari kusikiza kesi yako mami.
Ndio. Mimi ni mtu nina heshima zangu, nimeokoka. Yaani ninamheshimu Mungu wangu.
Amen.
Lakini kuna jambo lilitokea kwa plot ambapo linaleta mgonganisho mpaka familia yangu imesambaratika, sijui nijitetee vipi, ndio nimeomba msaada wenu.
Hii plot ni plot gani?
Mimi ni mwalimu.
Ndio.
Sasa nilikuwa niko na shule yangu kabisa nimefungua. Sasa nikabidi tupangishe nyumba karibu na kazi. Sasa kukawa kuna shida shida, tukachelewa kulipa renti kwa miezi miwili. Sasa tulivyokuwa tunachelewa, mume wangu akawa na communicate na landlord. Sasa yule mwenye nyumba akafikiri tumetoroka. Akachukua hatua ya kuchukua vyombo, akakaa navyo. Yule mume wangu akakasirika, akasema sawa, kama amechukua acha tumuone kama vitamsaidia na nini. Sasa katika ule muda amechukua vyombo, mimi mwili wangu ukaanza kuharibika.
Mwili?
Mume wangu akaanza kuniambia mwili wako umeharibika.
Shida ilikuwa kwamba hamna rent. Wewe haukuwa pale nyumbani, ulienda kumshughulikia mzazi wako. Mume wako je, alikuwa nyumbani?
Alikuwa amesafiri.
Okay, landlord akachukua vitu vyenu.
Alivyovunja hivyo ule mume akakasirika, akashangaa, mimi na communicate na yeye, kwa nini anavunja? Haya, sasa katika hiyo muda akakaa na vyombo kwa miezi 6.
Ndio.
Katika hiyo miezi 6 nikawa naona mabadiliko kwa mwili wangu.
ndio Katika hiyo miezi 6 uko na bwanako ama bwanako hamko pamoja?
Alikuwa asharudi sasa.
Mko pamoja nyumba moja?
Tuko pamoja.
Hapo ni nyumba gani hapo mko kwa hivi sasa?
Sasa hivi tumeondoka hapo.
Hapo mmeondoka, mmehama pale ambapo mnagogorana na landlord.
Baada ya miezi 6 huyu bwana akaachilia vile vyombo. Akampigia simu mume akamwambia nishapata kile nimepata. Nitawasambaratisha nyinyi. Mmekataa kunilipa pesa zangu. Unaona, akaanza kujigamba kwa ule mume. Sasa yule mume akawa anaona isije kama mke wangu umeenda kinyume, unaenda ukalala na ule landlord. Ndio akaachilia vile vyombo. Na huku nyuma tulikuwa naendelea na maombi. Kabla vyombo viachiliwe, mtumishi akaniambia naona kuna vitu vinaachiliwa. Sasa ninashukuru Mungu, naona ni muujiza wa Mungu, kumbe mume wangu anaona nimeenda kinyume. Sasa landlord anajigamba kuwa nishapata kile ninachopata, chukua vyombo vyako.
Anamwambia mume wako. Labda alimwambia ni kitu gani ambacho amekipata hapo alikuwa anatafuta.
Hakumuelezea. Sasa mume akaanza kufikiria, oh, kumbe mke wangu ameenda na huyu, ndio akawa convinced akapeana vyombo. Na kuanzia siku tulisambaratika kabisa. Anaanza kujigamba, oh, mimi natoa uganga umasaini, oh, sijui nini, anajigamba. Hata una raha na yule mke, anaenda kwa mangu akiongea. Sasa yule mume amenichukia kiasi, kwa aggressive. Nikarudi nyumbani kumwacha hasira yake itulie, akaja akanifuata mwenyewe, nikarudi tena kwa boma. Nikidhani maneno yameisha, lakini bado akiniangalia anamuona tu landlord. Ana akiniangalia anaona mke wangu mimi nikikushika, nilikuwa kuna kushika nasikia vizuri, lakini siku hizi umekuwa ovyo.
Kila kikushika anamuona landlord.
Labda Anaona nilifanya uchafu naye. Sasa tukazunguka, mimi nang'ang'ana na maombi mpaka nikang'ang'ana mume wangu mpaka akaokoka, lakini akaja fika mahali akaona kama watu wokovu pia wanaweza enda nje ya ndoa. Achana, wachipotelea mbali, acha nirudi huko kwengine.
Ndio.
Akaenda mpaka kwa waganga kuangalia, anaambiwa sijui huyo mwanaume ako na shirki za wanawake wa watu. Lakini akaambiwa sijafanya. Lakini yeye hajaamini. Na mimi natafuta proof ya kumwonyesha kwa sijawahi kuwa na yule landlord. Sijui niseme nini. Yeye anasema siri ni za watu wawili. Sijui utaongea nini mpaka huyu mwanaume aonyeshe kuwa nilikuwa na uhusiano naye kweli kimapenzi mimi. Na sijaifanya uchafu kama huo. Na katika hii muda wote nikiwa nimelala kitandani, saa ingine najikuta na utamandupo mbaya mpaka mume wangu mwenyewe ananiamsha. Sasa mimi naambiwa kwa maombi niko na spiritual husband. Sasa I don't know what is happening with me, with my body.
Hivi hizi ndoto mbaya unaziota ni ndoto za aina gani? Ndoto gani hizi ndoto mbaya unaziota?
Sasa saa ingine nafanya kuamshwa na mume wangu kuwa wapiga kelele, sijui wanyongwa. Lakini nikiamka najiona kama Kuna mtu ashamaliza kazi, yani najiona nimechafuka.
Really?
Kabisa.
So you want to tell me that Agneta, yani you can even feel it kwamba the kitendo kimetendeka?
Yes, hivi hivi hata nikishika nasikia kama zimetoka hivi.
No, tell me it's a joke bana.
No, serious. Nang'ang'ana na maombi, nang'ang'ana na maombi.
Okay.
Mpaka huyu mume wasema, huu mwili wako utabadilika. Wewe ji accept tu ushaharibiwa. Na mali mimi nilikuwa nafika sifiki tena. Tuishi tu hapa tulee watoto, lakini ukijisikia toka nje. Na mimi nikijisikia toka nje. Sasa inanihukumu akiniambia hivyo, inanichoma. Mimi si mtu wa kuzunguka.
So ngoja nikuulize aje Agneta.
Ananichoma.
Mko katika nyumba moja lakini ni ile you are just like friends in that house.
Tuko nyumba moja kabisa. Yes, like brother na sister, ananiambia mpaka siku ile nitamprovia. Sasa makosa ya huyu landlord, huyu mwanaume akienda, anaenda mpaka kwa mama mtaa. Mume wangu anataka kuongea, waongee, anatoroka yule mwanamume.
Ndio. Sasa ngoja nikuulize aje, maana umesema kwamba landlord akienda katika mangweni pale katika hizo baa za mnazi, hivi huwa anaongea nini exactly?
Sasa huyu mume wangu sasa ndo alitafuta maspai ile yataka kujua kama nilikuwa na uhusiano naye. Sasa yeye ananiambia, naambiwa kuwa akienda Mangweni anasema hatapata raha kabisa mpaka nipe pesa zangu mimi. Mimi natoa uchawi masaa hii, tena akinifuatilia fuatilia wataokota maiti mbili watu wa kwao. Yaani unaona hizo vitisho mpaka tukaenda mpaka polisi tukashtaki, lakini mume wangu anaona yaweza kuwa mlikubaliana mkafanya starehe zenu ukajaribu mwenyewe mwili wako, wewe amua.
Hebu Agneta, uhusiano wewe na huyu landlord wako ulikuwa namna gani? Were you close?
Mimi nilikuwa sina uhusiano, ndio. Wakati nilikuwa tuishi kwa hiyo plot, landlord alikuwa na mke wake. I was dealing with his wife. Wakaja kosana, alivyoenda mimi nikaacha mume wangu kana anadili na huyo bwana. Mimi sikuwa hata salamu, sikuwa nashughulika na huyo mtu kabisa.
Kwa hivyo 100% sure mbele ya Mwenyezi Mungu haujai kuwa na lolote na huyu landlord.
Mbele ya Mwenyezi Mungu, hata sijawahi kuwaza hata kwenda nje ya ndoa yangu, yani sijawahi kuwaza hata mtu yoyote, sijawahi.
Okay.
Ndio. Sasa nilikuwa
Nimekusikia Agneta, unataka nikusaidie namna gani?
naomba unisaidie kama mtamuongelesha huyu landlord kwa njia ya kuwa, manake mume wangu pia alijaribu kuniambia nijaribu kuongea naye kama ambaye namtongoza ati aone kama tuko na relationship. Mimi sasa nikashangaa mbona ananiambia hivi? Nikasema mimi nitawaambia mjaribu kwa maoni yenu muone kama mimi ni kweli niko na uhusiano na huyu mtu jamani. Na sina uhusiano na huyu mtu.
So unataka nimuongeshe landlord nimwambie nini?
Alafu anatoroka, anamtoroka mume wangu. Mume wangu anataka kuwa waongee, anamtoroka, anamwambia siwezi ongea mambo ya ujinga na mtu kama wewe, mpangaji wake.
Wacha tujaribu kuongea nao landlord.
Yaani umtease uone kama kuna njia ya mimi na yeye kweli. Na kwa nini anamtoroka mume wangu? Basi ajitokeze kama mwanamume, aongee na yeye. Sitaki mtoroka yule mume, naona ona mlifanya mambo yenu mpaka hata ananiogopa.
Lakini
Yuitwa nani landlord?
Anaitwa Ezekiel Mwadilo.
Landlord anaitwa Mwadilo. Ni Mtaita?
Ezekiel Mwadilo ni Msagala.
Mwadilo.
Sagala.
Alafu tena
Sagala na mambo.
alafu mkimaliza mumwambie mume wangu, mumwambie.
Hata tukiongea na Mwadilo mshai kumlipa pesa zake?
Ndio hapo huyo mume anataka kwenda kumlipa, yeye anamtoroka, anamwambia si nishawapatia vyombo. Anaambia njoo tuelewane, hata kwa mama wa mtaa anakimbia. Sasa ndio yule mume anasema msikie kama kuna uhusiano kweli kati yangu bibi ya Steve na yeye.
Okay, wacha tumpigie huyu Mwadilo. Wacha tumpigie Mwadilo.
Wake wa Kimasai huyu.
Hello.
Hello.
Yeah.
Mzee Mwadilo.
Sema nini?
Habari yako Mwadilo?
Nzuri.
Mbona umekasirika hivi mzee wangu jamani? Habari ya asubuhi Mwadilo.
Usipoteze muda, eleza ile kitu nataka kusema.
Wacha nikueleze basi ndugu yangu bila quest wakati wote Mwadilo. So Mwadilo. Hello?
Can you convey your message please? Don't keep shouting my name.
Okay, my message is very simple. My message is very simple, Mwadilo. It's about Steve and the wife.
Weskia, don't waste my time. Please, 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 don't ever call me regarding Steve.
Sungoja kidogo tusikituongee Mwadilo.
Don't ever call me regarding Steve.
Kwani Mwadilo yani ndo vandu ndedi mavidede, vandu ndedi na videde Mwadilo kidogo.
No, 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 no. Don't call me. Ever.
Mwadilo sikia kwanza Mwadilo.
Don't ever call me about Steve and his wife.
Kwani what is the problem Mwadilo lakini? Why you don't want to talk about this issue?
Convey your message.
We. Wacha tumpigie tena Mwadilo.
Jaribu tena Mwadilo.
Wacha tumpigie tena Mwadilo.
Wacha tumpigie tena Mwadilo. Kwani huyu jamaa ndo anadili na watu hivyo?
Sijui alifanya
Hata kama ni landlord bwana.
Umeogopi Mwadilo bro.
Yeah, I don't fear, me fear God.
Weza tufanyia vibaya.
Ofa, kama nkupigwa miseso fulani wangapi maybe wametaka kunipiga mingwengwe.
Wa Kimasai wake huyo.
Kono waogopa aje wa Kidigo na
Anaruka, wake wa kuruka alafu. Anaruka, yani wa Kimasai wajua wa kuruka ule.
We. Agneta.
Ndio.
Tumempigia Mwadilo na ameshika simu by the way.
Hivyo ndio ana behave. Sasa bwanangu anasema, tunaona hataki hata kuongea.
Lakini unajua ni aje? I think your husband also pays high time he needs to man up. Lazima step ground.
Unaona.
Let me tell you one thing, Agneta. Manake kama Mwadilo hataongea chochote na nyinyi na amesema kwamba hataki kusikia chochote kuhusiana na Steve na bibi yake. Hata sijui kwa nini tunamhusisha Mwadilo katika hii story, lakini it's like wewe nyinyi na Mwadilo mshamalizana, si ndio?
Ndio. Yeye kulingana na yeye anasema bila ashatoa vyombo
Mshamalizana, si ndio? Hamna deni yoyote na Mwadilo.
lakini anatoa threat. Anatoa threat, yani anatoa threat, anatuma ma message ya kutishia, oh niliwapatia lakini nimebaki na chupi zenu mbili. Anatuma ma message yani kwa Steve. Hata nilikuwa natamani ungeongea na mume wangu.
Yuko wapi mume wako? I need to talk to your husband now.
Aya.
Yeah.
We need to set these things clear. Hii story ya kusikia vitu na mambo wachana nayo bwana.
Manake alafu unaona ndio unaona babake, alafu nikwambie kitu, huyu mume pia alikuwa na past relationship mbili.
It's either concentrate.
Sasa ndo anasema hizo past relationship mbili alikuwa heartbroken, alipata proof kuwa alichezewa. Sasa babake mzazi akaenda kwetu akasema, I don't know if maybe my son has a problem, kwa sababu kama wanawake wawili waliopita anasema walienda na mabwana nje. Sasa tena na huyu watatu amepata, amemshinda, ni nini mbaya? What is going on?
Wacha niongee na bwanako Steve.
Unaona?
Steve anaitwa Steve nani?
Aya. Steven Misanze.
Steve nani?
Steven Misanze.
Steven Mwinsanze.
Misanze, Misanze.
Mitsanze.
Ndio.
Jina la wapi hili?
Mijikenda.
Mitsanze.
Misanze, Misanze.
Sa, Misanze.
Anaitwa Mwadilo. I don't want to hear anything.
Convey your message.
Your message. Shida moja mtaita kisoma kidogo, anaweza kusumbua na kizungu.
It is what it is.
Mtaita kisoma kidogo kizungu, anaweza kusumbua sana.
It is what it is, like nobody's business. It's going down. It's Connect Party.
Agneta, Steve wachukui simu, sijui kama kuna namba nyingine iko.
Naam. Mimi napenda ndoa yangu, mimi napenda ndoa yangu.
Steve wachukui simu, Agneta.
Hapo si. Naam.
Kuna namba nyingine tunaweza kumreach?
Na anaweza kuwa yuko kwa motorbike.
Yeye anafanya na motorbike.
Ametoka tu si kitambo. Sasa ndo nashangaa mbona ashiki.
Oho.
Maanake tulikuwa tu pamoja, hata alikuwa anangojea hii simu asikize. Mimi hata sijui nifanyeje.
Lakini ningelipenda sana niongee na Steve. So what we'll do, eh?
Alafu kuna jambo lingine unajua, yani kuna ma coincidence yani ya kishetani. Hadi anampigia simu, mimi nimetoka naenda kanisani. Nimezima simu kwa sababu Steven akikupigia anakutetesha. Umeenda kwa rafiki yako sasa, na mimi nimeenda kanisani. Mpaka ka confirm na pastor kabisa, mke wangu amefika. Hata ndo ametoka sasa hivi. Nikiwasha simu hivi ananiambia nimempigia huyo Mwadilo saa 9:03 na wewe saa 9:05 ndo wafungua simu. Kama amekwambia unifungulie simu, na siko na huyo mtu.
Kile kitu kiko Agneta, kile kitu kiko Agneta, ni vile umetuambia kwamba bwanako yuko na past.
Sijawahi kuwa na uhusiano na huyo mtu. Naam.
Kwamba ashaikuwa katika relationships mbili na zote alifind out kwamba alikuwa akidanganywa. So right now your husband, I can't, siwezi kumlaumu sana, yuko katika ile situation kwamba yuko insecure.
Sasa hiyo iko kwa akili yake.
So what we'll do right now, eh? Until I get your husband, because I need to talk to your husband. Sitakupatia any decision.
Sawa.
Sita make any decision katika hii case.
Maanake nilijaribu kutoka, akaja akanichukua, akaniambia hata ukitoka hasara ni kwako. Mimi tulishikana na yeye, alikuwa chini sana.
Ndio nakwambia aje, sita make any decision today.
Mpaka ndio.
I'll not make any ruling by the way katika hii judgment yangu today.
Sawa.
Okay?
Sawa, nitashukuru.
So weka pending and then tomorrow time kama sasa nitakutafuta wewe na mtafute bwanako, right?
Ndio.
Na kama inawezekana mwambie kesho akuwe standby, Mwashumbe atakuwa akimtafuta. Sawa sawa?
Sawa sawa.
All the best, wacha tuone vile kutaenda.
Asanteni sana.
I'm ready to do what I can to make sure kwamba wedding yako imerejea back to track.
I really want to save my marriage. I love him so much, yani.
I will try my best, Agneta.
Okay, sawa.
Asante sana.
Asante.
Ndugu yangu, very good decision. Unajua ya kwamba tusubiri tuongee na mzee mwenyewe. Huyo bwana Mwadilo hatutamuweza.
Steve Mwadilo, unajua hata there's no need to involve Mwadilo in this case, eh? Because Mwadilo walimalizana naye.
Na wacha basi nikwambie.
So what they are receiving from Mwadilo ni vitisho.
Wacha mimi nikwambie ukweli. Hata tukiongea na mzee ni tumwambie tu straight. Huyu mama na mzee kitu amepigwa na Mwadilo ni kitu inaitwa bumbuwazi. Hakuna uchawi mbaya kama bumbuwazi na upigwe na kini macho juu. Yaani unaelewa kama anaprogramiwa mind yake na Mwadilo huyu mama, sikudanganyi ndugu yangu. Ile ni bwana anaprogramiwa kwamba ni hivi ndio kilitendeka na mind imesetiwa hivyo na haiwezi kubadilika tena. Mwadilo ana control. Bado Mwadilo anatumia kini macho kwenda kujamiana na huyu mama usiku. Ndio ile akiamka anaona amefanywa hivi, amefanywa hivi, amefanywa hivi. The only shortcut ni kupata a master mwenye anajua kutibu haya maswala.
Unajua mimi kama judge siwezi kusolve case kulingana na mambo na voodooism. And then what I believe in psychology, manake ukiwa unafanya mambo na mahakama utapelekwa kufanya psychology and psychiatrist causes. What I believe in psychology, you can be made, your mind can be made to believe something that is not there, but in your mind ikuwe registered kwamba it is real.
This one is there. Akiamka asubuhi anasemaje huyu mama? Anaona shughuli.
Ushaona? Do you know that unaweza kubelieve in something mpaka to an extent it happen reality in your body? Have you been in that situation?
Si, ndio.
Ushaona? Ushaikuwa umebelieve, ushaikuwa kule kwenu umebelieve kwamba ukipita hapa pahali huwa kuna miujiza. To an extent imeingia kwa akili yako mpaka always ukipita hiyo barabara you feel it's like ni ukweli kuna magosti.
Kweli.
Na in reality maybe there's nothing. Hata ukiulizwa watu wengine wanakuambia hakuna kitu kama hiyo, acha kuogopa.
Kweli.
So these two wamekuwa believed, something imekuwa injected into their brains to an extent they are believing. Huu mama ana believe kwamba ni ukweli analala nao watu na ilhali maybe there's nothing.
Si kwamba ana believe ndugu yangu, anakuambia paka ushahidi anauona na anajisikia kweli. Hivi mambo unajua viko kweli ndugu yangu.
Do you know that it's possible?
These things are there. Na yani ni huyu mama mwenyewe na huyu mzee waamue tu wajiangalilie, wajieke mahali pazuri. La sivyo Mwadilo ule wa Kimasai.
So ngoja nikuulize aje. So right now unataka kuambia court number 9 kesi mashinani tutafute mganga deal na huyu?
Hey.
Is it what you're proposing?
Yani there is no shortcut ndugu yangu.
No. Come on. Answer the judge.
There is no shortcut.
Are you saying that we look for mganga?
Mwadilo alienda Umasaini.
No, are you proposing that we look for mganga? Mganga sasa kuja run court number 9.
Tena wa India ama wa Nigeria. Maana huyu wake wa Kimasai.
Eh?
Wetu usijaribu hadi tunaenda kwa Wakamba, Wakamba bado afiki Masai.
Fanya hivi.
Hey.
This court will continue after we get Steve, the husband to Agneta. Right now, no ruling. Court iko pending. Kwa mpigo tena zaidi. Court of Appeal, sijui tuwahusishe ama paka tumalizane na kesi, but at least you can say something.
Ukitaka kama unaweza jihusisha, kumbuka kuna Mwadilo.
Hey! Jamani, mnataka tuanze aje hii 2021? 2021.